Siku ingine ambayo tunaendelea na ule ujumbe kuhusu kusikia na kutenda. Tulikuwa mstari wa 25 mahali maandiko yanasema ya kwamba mtu ambaye atatekeleza kulingana vile Mungu anataka, chochote afanyacho kitakuwa cha kubarikiwa. Na ndiposa unasikia kuna watu wanasema alianza kufanya kazi ndogo, alianza kuuza mandizi, lakini leo hii ni mtu mfanyabiashara mkubwa. Chunguza moyo wake. Kama ni wa ulimwengu wa kiroho, chunguza moyo wake. Kama ni wa ulimwengu wa giza, angalia maroho zake sana huko. Mwenyezi Mungu tusaidie tuweze kunena neno lako vile ambaye inastahili. Lakini tunaeleza watu tunafaa kufanya hiki na kile, lakini wakiangalia ndani zetu sio vile sisi wenyewe tunafanya. Unakuta ni vitu mbili tofauti. Mstari wa 26. Kama mtu akijiona kuwa ni mtu mwenye dini, hapo ndio mambo siku hizi yameharibikia, lakini haiwezi kuutawala ulimi wake, dini yake haifai kitu na anajitanganya mwenyewe. Siku hizi unakuja ananiuliza mimi nashiriki kanisa gani? Mimi nashiriki ufalme wa Mungu. Mimi nashiriki mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Unamwambia nashiriki kanisa fulani, anaanza kuambia hiyo kanisa haimjui Mungu, hiyo kanisa haijui kufuata mitalatala yake Mwenyezi Mungu. Hapana, ulikuwa nawe Mungu wapi akakwambia hiyo kanisa haifuati hiyo mitalatala yake Mwenyezi Mungu? Na ndipo sasa unaona hiyo maandiko 26 inasema aje? Inasema aje hiyo 26 kwa huyo mtu ambaye anajitanganya mwenyewe? Kama mtu akijiona kuwa ni mtu mwenye dini, wewe ndio mwenye dini kabisa. Nasema mimi kwa dini yangu hainiruhusu nisalimie mwenye dhambi. Sasa huyo mwenye dhambi ataokolewa siku gani? Huyo mwenye dhambi atajuaje mapenzi yake Mwenyezi Mungu na anavaa aitoe kwako? Kuna mwingine amefungwa na dini, anaenda anasema, unaona hii dini yetu tunafanyanga hili na lile. Hapana, sisi wote tunamtafuta Mungu mmoja. Ni kama ule mtu ambaye amezaa watoto hawezi akawaita jina moja. Na ndipo unaona kuna dini ile, kuna ile dini na ile ile na ile, kwa sababu sisi wote tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Na ndipo hapa maandiko yanasema ya kwamba huyo mtu anajiona hivyo, lakini hawezi kuutawala ulimi wake, anajitanganya mwenyewe. Ni dini gani Mwenyezi Mungu anataka? Dini iliyo safi isiyokuwa na itilafu mbele za Mungu ni hii: kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Hiyo ndio ni dini Mungu anataka tuing'ang'anie. Hiyo ndio Mungu anataka. Sisi tunaabudu Mungu. Watoto yatima wanalia ndani ya jumuiya yako. Kuna mama mjane hata yeye jioni anaenda kukula nini, lakini hata ukiona simu yake unaikata. Ukiona mtoto yatima anatembea na watoto wako, unawaambia sasa sitaki utembeange na wale watoto. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba ile dini Mungu anataka, ile unapao jikambe nayo ni kuwasaidia watoto yatima. Na ni kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao. Si ati Mungu akiwa katika mbingu hajui kuna yatima. Si ati Mungu akiwa katika mbingu hajui kuna wajane. Nikisema mjane ni wale wajane hata wajui kesho ni lini. Hawezi akajifanyia kibarua, hawezi akajifanyia chochote. Yeye anangojea tu siku ya Mungu ifike. Lakini watu kama hao hatuwasaidii. Halafu hapo wanainua mikono kila wakati.
Ukimuomba Mwenyezi Mungu, Mungu anaenda anakujaribu, anakutumia huyo mama ya mjane kwako, aone utamkaribisha aje, wala utampatia kitu ya kukula. Lakini maneno makali, maneno ya uchungu ndio unamkabidhi yule mama. Sio yule mama unamkabidhi, unamkabidhi Mwenyezi Mungu aliyekuumba na akakuweka hapa chini ya jua, na ndio amekubariki na hiyo baraka uko nazo. Watoto yatima atawapa kibali cha kuwa wanacheza nao watoto wako kule shuleni, wanapendana nao watoto wako. Unakuja unaambia watoto wako sitaki mcheze na akina fulani. Hapo unakusa macho ya Mwenyezi Mungu. Na ndiposa amesema ibada inayompendeza Mwenyezi Mungu ni kwa yeyote anayesimama na yatima. Hiyo ni ibada poa sana. Tunasaidia watoto yatima aje? Kwa hiyo kidogo Mungu ametupatia. Tunasimama na huyo Mungu aje tunapoenda mbele za Bwana. Ukisoma Zaburi 68 mstari wa 5 inasema Mwenyezi Mungu akae mahali pa juu, ni baba ya watoto yatima na ni mlinzi wa wajane. Kwa hivyo wakati unapowasaidia wale watoto, nikawa unamkopesha Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu naye Mungu hapendi madeni, lazima akulipe wewe, na atakulipa kupitia watoto wako, atakulipa hata wewe kupitia maisha yako. Mwenyezi Mungu tusaidie tuweze kujua ya kwamba tumeumbwa sisi wote ni watoto wa baba moja. Sisi wote tujue ya kwamba ni Mungu ni mmoja. Hata kama nitamuitia Mungu nikiwa wapi, bora niwe mahali panamtukuza Mwenyezi Mungu, bora roho yangu. Na ndiposa kila wakati naambianga watu, unapotaka kuongea na Mungu, jitenge kidogo na watu. Unaona Yesu alijitenga na wanafunzi wake akaenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Jitenge na watu kidogo, ndipo uweze kunena na ule Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kumkaribia Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, dada yangu, ufunge masikio ya kuambiwa nikasikia. Hiyo ni kitu moja ambaye kinamuudhi Mwenyezi Mungu. Tuache kukasirika ovyo ovyo. Ni kumaanisha ya kwamba ndani ya mioyo yetu kuna kiwanda ambaye ni kiwanda cha maovu. Ulisikia ukaambiwa, uliambiwa ukasema, kukakuwa kukawa. Vunja lilo dhabau liweze kuondoka. Mungu ataishi akikutembelea. Roho Mtakatifu ataishi akikuletea ripoti kila wakati. Unataka kufanya jambo, unauliza hii jambo nikilifanya litamtukuza Mwenyezi Mungu? Mungu anajidhihirisha. Anaweza kujidhihirisha kwa ndoto, anaweza kujidhihirisha kwa maono, anaweza kujidhihirisha hata kwa neno, anaweza kujidhihirisha hata kwa mtoto mdogo ama kwa mwenda wazimu. Unakutana na mwenda wazimu anakutamkia jambo. Kuna Mungu katika mbingu. Methali 15 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba macho yake Mwenyezi Mungu yako kila mahali yakitazama mema na mabaya. Na kama macho yako yako kila mahali ikitazama mema na mabaya, kwa siku huwa ananiona nikiwa wapi? Na ndiposa tukaona katika Isaya 49 mstari wa 16 alisema ya kwamba ametuchora katika kiganja cha mkono wake na anaona kuta zetu daima. Na kama wewe anaona kuta zako daima, wewe uko katika hasira, unafikiria kila wakati hasira, msamee. Ukiangalia stori ya Simei, wakati alikuwa anatukana Daudi, wakati Daudi alikuwa anavuka Yordani, maandiko inasema ya kwamba mtumishi wa Daudi aliuliza Daudi, kwa nini unakubali huyo mtu aweze kutukana namna hiyo?
Daudi akamuuliza, nyinyi na huyo mtu mko na nini kati yenu? Kama Mungu amemruhusu anitukane, wacha anitukane. Na kama Mungu hakumruhusu anitukane, Mungu atajidhihirisha. Na Daudi akaendelea na safari yake. Na akirudi kwenye alikuwa ameenda, akirudi mpaka mto Yordani, alikuta Simei amepiga makoti hapo, akimwambia naomba unisamee. Kwa nini tunajipigania? Kwa nini tunajipigania sisi wenyewe? Kaa ukijua kile Mungu ameteua, hata uichimbie chini, Mungu atakitoa. Mungu aliita mtumishi wake ambaye anaitwa Yeremia. Maandiko yanasema ya kwamba aliwekwa ndani ya shimo yenye matope, lakini Mungu akamtumia malaika, mwanadamu tu, akaenda akamtoa. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu ambao unajua wewe ni mtumishi wa Mungu na wewe ni mwenye hasira, siku ya leo na kuomba jambo moja, uende ubadilishe moyo wako, utamuona Mungu. Na Mungu si mwenye hasira, tulisoma hivyo katika kitabu cha Naumi 1. Yeye si wa kukasirika haraka. Yeye ni mvumilivu na huwa anatuvumilia sana, aone kama tutabadilika. Mungu tuonekanie, tuondoe hasira katikati yetu, na mtaona vile Mungu ambaye atatenda maajabu ndani ya maisha yetu tukiondoa hasira. Na hatuwezi kuwa na hasira ndani ya moyo wako na unampenda Mwenyezi Mungu. Hapana. Methali inasema ya kwamba mtu asiyezuia hasira yake ni kama mji ambao hauna ulinzi. Kuna watu wengine ulisikia mbali miaka ya zamani, mtu fulani alikuongea na akakuongea ili na lile, lakini akikutembelea tu siku moja unaanza kumsimanga na maneno, unaanza kuongea, unaanza kukasirika, unaanza kuharibu siku yako. Alafu jioni unaenda mbele za Mungu kumwambia nini? Msamehe. Kesi si zetu, vita si zetu, ni zake Mwenyezi Mungu, na anatupigania. Kitu ya kwanza, ukiwa wewe si mwenye hasira, watu hukuona ukiwa mjinga. Kubali uwe mjinga mbele za Bwana. Niliambia mtu mwingine, huwezi kuwa mwerevu ukaishi kwa Mungu. Huwezi. Ati wewe ni mwerevu kila kitu, wewe ni mwerevu kabisa, unajua kila kitu. Huwezi ukakaa katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Nyenyekea chini ya Mungu, naye Mungu atakuinua na atakufunza. Watu wakikwambia wewe ni mjinga, unasema asante. Namuomba Mungu aweze kunielimisha, si shida. Lakini unaanza kuuliza nani amekwambia uniite mjinga? Mnaanza na hapo, maneno makali machungu yatatokea. Mwenyezi Mungu, tuone huruma na uweze kutufungua mioyo yetu tuweze kukujua. Usiwe tena hasira na watoto wako, wakalishe chini, waambie leo nataka kuwa na mkutano na nyinyi. Mkiwa kwa mkutano unawaambia mimi nilisaliwa tu vile niliwasaa. Na kama singekuwa mtu wa kusikiliza wazazi wangu, singekuwa mahali niko na nyinyi. Unaanza kuelezea watoto wako. Na wakati unawaita mkutano, naye Roho Mtakatifu anashuka. Mnakuwa katika hiyo mkutano na huyo Yesu na huyo Mungu, na watoto wako wote watakuwa na kanyanga njia moja, kwa sababu wewe ni Mungu. Ukainuliwe Yesu wa mbinguni, ukatukuke ewe Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu. Na ninakuamini Yesu, nilikata kauli peke yangu, na ninaamini ya kwamba Mungu utasiti kuniangalia kwa wema na utasiti kuniinua kila wakati na kila saa. Jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe kila wakati. Wewe ni Mungu, kila saa wewe ni Mungu, na ninaamini ya kwamba Mungu utabaki kuwa Mungu. Hata tukuwase namna gani, utabaki kuwa Mungu kila wakati. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe, kwa sababu wewe ni mweza. Jina lako liweze kutendeka ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu.
Ninaamini ya kwamba kila mmoja ujumbe utamfikia kwa njia inayostahili. Amen and amen and amen.